Ujambo tena, huyu ni Joseph Destonian Ndungu na kuletea na makala mengine tunayoendelea ya maswali ya hapa kwa hapa ambayo huulizwa kuhusu huu utaratibu mpya ambao utakaoonekana katika siku zijazo. Na katika video hii ambayo imefanywa na interview na Bernard Pullman, na mimi ndio naweza kutafsiri kwenye video hii kama mmoja wa Destonian, na tumevyo kaa chini na tukaona umuhimu ambao unatakana kwa kubadilisha utaratibu huu ambao unanyanyasa na kuumiza na mateso mengi, mengi ambao yako duniani kuhusika na pesa. Kwenye hii video inasema Basic Income Grant, yani Basic Income Grant ni ambazo pesa ambazo serikali itakazotoa kwa kila mtu duniani, ndipo aweze kulipa nyumba, kulipa stima, kupata transportation ya kutoka mahali moja kuendelekea mahali pengine, kupata nyumba. Kwa hivyo hii ndiyo itakuwa mwanzo wa kutengeneza huu utaratibu ambao umeharibika, utaratibu wa pesa ambao ni kunyanyasa, unanyanyasa uhai ama watu wanateseka kila mahali duniani ambapo tuko kwenye hii dunia moja. Kwa hivyo hii ni kitu ambacho tutabadilisha, na kubadilisha huku lazima kuwe na wale ambao kweli wanaona ukweli wa dunia ambao inaendelea. Si mambo ya hapa baadaye, kwa sababu hapa baadaye hatujui. Hapa baadaye tumeelezewa na tutajua tukishafika huu hapa baadaye, lakini yaliyo hapa tunayoona, sisi wenyewe wote tunaona hii mambo ya kwenda Jumapili kanisani na kuomba kitu kije kitusaidie hapa, na tunaona polepole dunia ni kuadhirika na kuharibika na kujimaliza. Kwa hivyo huu ndio utakuwa utaratibu wa kwanza kabla utaratibu huu wa pesa sawa kwa kila mtu zije. Kwa hivyo makampuni yote itabidi watoe pesa pia, ndipo mwanadamu afaidike, ndipo tuache hali na tabia zetu za ku survive. Najua wengine wananielewa na Kizungu na wengine kwenye maneno haya ndio nimesema wale anaoweza kusaidia kutafsiri, kwani wanisamehe kwenye Kiswahili changu. Ndio tunasema sisi tunapokuja hapa Destonians, ndipo tutabadilisha mambo polepole pole, lakini hili ndilo chanzo ambapo kila mtu atapewa pesa za bure, pesa zile mtu hatakikani kurudisha, pesa za nyumba, pesa za stima, pesa za usafiri, pesa za maji na basic needs, yani pesa ambazo tunahitaji kwa kila siku. Ukiangalia kuangalia maji, chakula, nguo, usafiri ni kitu ambacho lazima kitendeke kila wakati ama kila siku. Si kitu lazima uchague. Huwezi chagua kama utakula ama hautakula. Huwezi chagua kama utaishi ndani ya nyumba ama utaishi nje. Hivyo ndivyo tunajaribu kuelezea. Kwa hivyo kutakuwa na hizi pesa ambazo serikali lazima isambaze kwa watu, ndipo tuache kwanza tutulie, alafu tukishatulia ndio polepole kujenga mbingu hapa kwenye ardhi, kwa sababu ni hii ardhi moja tunayo ishi sisi sote. Tuache kuoshwa akili, brainwashing, kuacha kuamini akili na picha za akili na kila chochote ambacho kila mtu anatafuta na kutafuta na kutafuta, bali tuko hapa sisi wote. Nilikuwa najiuliza swali moja na kusema, kweli nataka uhai mahali pengine, na huu uhai ninao hapa saa hizi nafanya nini nao? Kwa hivyo ni jukumu na wajibu wako kuweza kuamka na kuweza kuona maafa, madhara, madharau na kile chochote ambacho kinaendelea kwa binadamu mwenzako. Kupenda jirani yako ujipendavyo na kumfanyia mwingine utakavyofanyiwa. Haya ni maneno ya Yesu. Wanaoenda kanisani huoni hata wana haya ama wanafanya nini kubadilisha maisha ya mwanadamu hapa duniani, ama ni kutuelezea tu maisha sawa huko mbinguni ambapo hakuna ashaifika. Kwa hivyo jiunge na sisi kwenye Destonians Forum kwenye www.equalmoney.org, na usimame, wacha ubinafsi na ingia kwenye www.destiny.co.za uone mambo ambayo yalikuwa yanaendelea mbinguni, ndipo nchi kukawa hivi. Kwa hivyo asanteni tena, na usahau kujisamehe na kupumua hapa na ukweli wako. Lazima uwe na ukweli wako. Wewe unaona namna gani? Huo ndio utakuwa ukweli wako. Unaona namna gani hii dunia kweli inakaa vipi, ama tunadanganywa tu na maneno matamu matamu? Kwa hivyo ni jukumu lako. Hii dunia hakuna ubora wake uliko hapa. Kama mwingine anateseka na yuko hapa hapa duniani, hakuna ubora wowote ulioko hapa duniani. Kwa hivyo mti wako unatoa matunda aina gani? Kwa hivyo asanteni sana. Kumbuka Basic Income Grant, pesa ambazo zitakazotolewa kutoka serikali kwa kila mtu mwenye kwenye nchi zote duniani, ndipo tuanze polepole utaratibu huu wa equal money system, yani pesa sawa kwa kila mtu. Kwa hivyo makampuni ambayo yanatumia watu na kuwadanganya kuwa wanahitaji vitu ambavyo wanaviuza, wanataka watoe hizi pesa ndipo mwanadamu afaidike kwa wakati huu. Asanteni.